Nikukaribishe kuitazama makala inayohusu vazi la kanga inayosimuliwa na msimuliaji wako Eva Godwin. Kanga ni vazi au nguo nyepesi pia ndefu ya rangi ambayo hupendwa kuvaliwa na wanawake hasa nchi za Afrika Mashariki na Afrika Magharibi. Kanga inafanana na kikoi ambacho kawaida huvaliwa na wanaume. Kwa kawaida kanga huwa na upana wa sentimita 150 na urefu wa sentimita 110. Kanga huweza kutumiwa kama vazi rasmi, kitambaa cha kichwani, taulo, kitambaa cha mezani na kwa shughuli mbalimbali kama kubeba watoto au kubeba mizigo kichwani. Pia hutumiwa kama zawadi kwenye sherehe za kuzaliwa, harusi na kadhalika. Mwanzoni kanga ilikuwa ikirembwa kwa vitone vidogo ambavyo vilionekana kama manyoya ya ndege aina ya kanga, ndiyo maana ilipewa jina ili la kanga. Kanga huwa na sehemu tatu: pindo, mji, sehemu ya kati, na ujumbe mara nyingi huwa ni kitendawili au fumbo. Hii ni moja kati ya ujumbe ambayo inapatikana kwenye kanga. Wazazi ni dhahabu, kuwatunza ni thawabu. Majivuno hayafai, mkipendana mambo huwa sawa. Japo sipati, tamaa sikati. Sisi sote abiria, dereva ni Mungu. Haya ni baadhi ya maneno ambayo hupatikana kwenye kanga nyingi. Vazi la kanga au leso huvaliwa maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki na baadhi ya maeneo ya Afrika ya Kati, haswa katika maeneo ya pwani kama Dar es Salaam, Mombasa na Zanzibar. Vazi hili likiwa asili yake ni Zanzibar, lilianzishwa kutokana na ushawishi wa Wareno, ambapo kanga ya kwanza kuchapishwa ilikuwa kanga yenye rangi nyeusi na nyeupe mwaka 1860, na jina la kanga hiyo ilijulikana kama kanga za Mia, na baadaye vazi hilo likaendelea kukua katika ubunifu mbalimbali. Na huu ndio mwisho makala ya vazi la kanga.